Jeshi la Israel limewaua angalau watu 25 wa familia moja katika mtaa wa Sabra katika mji wa Gaza kufuatia mashambulizi makali ya anga yaliyotekelezwa usiku wa kuamkia Jumapili. Mabomu yalilenga makazi ya familia hiyo, eneo ambalo pia vifaru vya Israel vilianza kuingia mwishoni mwa mwezi Agosti kwa lengo la kuharibu na kuliteka. Watu takribani 17 wameokolewa wakiwa hai, lakini juhudi za uokoaji bado zinaendelea, huku uokoaji watu wakisaidia kuchimba kwa mikono yao. Familia hiyo imeeleza hofu kuwa zaidi ya watu 50 bado wamefunikwa na vifusi. Naomba dunia nzima itusaidie. Ndugu zetu wamezikwa wakiwa hai. Tumewasikia wakipiga kelele chini ya vifusi, lakini hatuwezi kuwafikia, alilia mmoja wa wanafamilia hao. Mashuhuda wamesema ndege zisizo na rubani za Israel zilikuwa zimefyatua risasi kwa waokoaji waliokuwa wakijaribu kuwaokoa manusura. Kila tunapojaribu kuwafikia, droni za Israel zinatufyatulia risasi. Kati ya wanaume watano wanaojaribu, wanne hufa na mmoja pekee ndiye anayebaki, alisema mmoja wa manusura. Video zilizozagaa mitandaoni zilionyesha majeruhi wakisafirishwa kwenye gari dogo, huku umati wa watu ukiwazunguka. Mama mmoja alisikika akilia kwa uchungu akisema amepoteza watoto wake wote katika shambulio hilo. Sambamba na Sabra, mashambulizi makali pia yamelenga kambi ya wakimbizi ya Shati upande wa magharibi mwa Gaza. Majengo zaidi ikiwemo mnara wa Laval katika mtaa wa Nasr pia yalilengwa. Katika kambi ya Beruji katikati mwa Gaza, shambulizi lingine la anga la Israel limeua watu 7 karibu na kliniki ya UNRWA kwa mujibu wa vyanzo vya dharura. Shirika la habari la Wafa limeripoti kuwa angalau watu 68 wameuawa Gaza tangu alfajiri ya Jumapili kutokana na mashambulizi ya Israel. Wizara ya Afya ya Gaza ilisema kuwa kufikia Jumamosi mchana watu 65,283 wamepoteza maisha na wengine 166,575 wamejeruhiwa tangu vita vianze Oktoba mwaka 2023. Vifo zaidi 4 vilivyotokana na njaa na ukosefu wa chakula viliripotiwa ndani ya siku moja na kufanya jumla ya waliofariki kwa balaa la njaa kufikia 440 wakiwemo watoto 147. Jeshi la Israel linaendelea kubomoa majengo na kuwalazimisha maelfu ya Palestina kuyahama makazi yao, likikabiliwa na lawama kali za kimataifa. Gaza City bado ni hatari kubwa kwa raia, kwani droni na roboti zenye milipuko zimeripotiwa kuwekwa hata kwenye barabara na kambi za watu waliokimbia makazi yao. Jeshi la Israel limesema zaidi ya watu 450,000 wamekimbia Gaza City tangu Septemba, ingawa mamlaka za Gaza zinasema idadi hiyo iko chini ya watu 300,000 na kuwa bado kuna takribani watu 900,000 waliobaki. Hivi sasa Israel imetuma angalau vitengo vitatu vya kijeshi kwa uvamizi wa ardhini Gaza kaskazini na mji wa Gaza, huku kitengo kingine kikiendeleza operesheni huko Khan Yunis kusini. Kwa upande mwingine, Papa Leo amelaani vikali hatua za kulazimisha raia wa Palestina kuhamishwa, akisema hakuna mustakabali wowote unaojengwa juu ya ukatili, kulazimisha watu kukimbia na kulipiza kisasi. Wakati hali ikiendelea kuwa ya maafa, Uingereza Canada, Australia na Ureno zimetoa tamko rasmi la kulitambua Palestina kama taifa siku mbili kabla ya kuanza kwa kikao cha 80 cha Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Hii ni BMTV Tanzania. Mimi ni Baraka Peter. Tuandikie maoni yako kuhusiana na taarifa hii. Upi ni mtazamo wako? Lakini pia usisahau kusubscribe pamoja na kulike, pia kushare kwa ndugu jamaa na marafiki, ili na wenyewe waweze kuwa sehemu ya BMTV Tanzania. Kwa heri kwa sasa.